Unajua kila wakati mwisho wa mwezi ikifika, najua mimi ndo nakuanga wa kwanza kukuuliza, Luchivya, mshahara imeingia?
Mhm.
Luchivya, je, mshahara imeingia? Mshahara imeingia?
Ndio.
Nimekuja kujua, Luchivya, ya kwamba hii mshahara tunaitanga mshahara, kumbe lile neno liko na maana.
Eh.
Haikuangi tu ati mbona, why is mshahara called mshahara?
Salary.
Salary.
Ehe.
Mbona inaitwa mshahara kwa Kiswahili?
Ndio. Yes.
Je, ushawahi kujiuliza ama we uliipata tu hivyo na unaitumianga tu?
Si tulipata tu hivyo.
Now I am going to tell you why mshahara is called.
Mwisho wa mwezi umefika, mshahara umeingia, bado.
Yes. I will tell you why mshahara is called mshahara.
Mshahara.
Wakati ule wa ukoloni, wakati wa ukoloni, enzi za mabeberu, Waafrika walikuwa ikifika mwisho wa mwezi wamelipwa hivi.
Ndio. Enzi za mabeberu. Ndio. Yes.
Kitu ya kwanza Mwafrika alikuwa anafanya ni kwenda kuingia sehemu ya burudani.
Ndio.
Ile hela anaitumia kwa vinywaji, kwa vileo na vyakula tofauti tofauti, ile ambayo tumbo yake haikuwa imezoea.
Kurudishia mwili shukurani.
Kurudishia mwili shukrani. Atapita kule sambusa, atapita akule mutura, aongezee tena juu na githeri ambaye ameweka avocado, mayai boilo ambayo iko na kachumbari.
Ehe. Mayai, boilo, bia.
Yaani ile siku tu Mwafrika amepata tu hivi hela yake, amepata salary yake, anataka kuitumia kwa vitu vingi ambavyo si vitu vya maana kwa maisha yake.
Yes. Ndio. Yes.
So the next day, Luchivya akienda kazi, alikuwa anaendesha vibaya sana, anaumwa na tumbo kwa sababu ya vitu ambayo alikuwa amekula.
Mhm. Ehe. Anaumwa na tumbo.
Sasa yule mkoloni kitu ya kwanza alikuwa anamuuliza ni kwamba mshahara, yani mumesahara.
Ehe. Ehe. Mmeshahara.
Kwa hivyo anauliza mshahara. Sasa